Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Saa ya Nuru kutokea kanisa la Yesu ni Nuru, yani Jesus Light Church JLC, ninaye zungumza na wewe sasa kupitia mitandao ya kijamii na kwa maana ya Jesus Light Church TV Online YouTube, ambayo ina connect na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, TikTok, Instagram na hata WhatsApp Online. Ni Apostle Emmanuel Kamuhangire Bugingo wa kanisa la Yesu ni Nuru, nikitokea Rwenkorongo ya Kyerwa ya Kagera ya Tanzania, yalipo makao makuu ya kanisa hili la Jesus Light Church, yani kanisa la Yesu ni Nuru. Tumepata neema tena kwa Mungu ya kuja tena miguuni kwa Yesu ili Yesu akapate kusema nasi kupitia maachilio haya ambayo sasa Mungu anayafanya kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru, yani an hour of the light. Nimwombe Mungu ili Mungu akapate kutawala kipindi hiki. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Majira na nyakati ni vyako kama sisi tulivyo wanao, na kwa kuwa unatuwazia mema siku zote, ndio maana wema wako hata leo hii Bwana Yesu umetupa kibali kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru, an hour of the light. Yesu kapate kusema na sisi watoto wako wa kanisa la Yesu ni Nuru na wanao wote ulimwenguni kote wanaonitazama na kunisikiliza. Kila mwanao ambaye umemridhia Bwana kipindi hiki na wakati huu, Baba, ninaomba neema kubwa ya Roho wako Mtakatifu ili maachilio haya na Baba kipindi hiki kikapate kuwa na neema kubwa kwa kila mwanao ambaye amepata kibali kwako. Tunajiweka wakfu kwako sasa, kinyume na kila kazi za shetani na kila hila zote za wakuu wa giza na kila kazi za giza zinyamaze kimya, bali wewe ututawale Mungu wetu katika nuru za uso wa Yesu, katika kipindi chako hiki cha An Hour of the Light, yani saa ya nuru. Mungu wetu tunasema asante, twajikabidhi kwako sasa, sema nasi kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu unayenitazama na kunisikiliza, kupitia Roho Mtakatifu na kwa namna pekee kupitia mahitaji ya watu wa Mungu, katika kipindi cha Saa ya Nuru kilichopita, Roho Mtakatifu ambaye Mungu amemweka katika jina la Yesu Kristo aliye nuru kuwa mwangalizi wa kanisa, alituletea kipindi cha ndoa kama agano la Mungu, na pia akatuletea kipindi cha uchumba kwa vijana. Baada ya kipindi kile, nimeendelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube na mitandao mingine yote ya kijamii pamoja na WhatsApp online, maoni ya watazamaji na wana wa Mungu waliofuatilia kipindi hiki, na kwamba sasa mmeniomba tena ili kupitia kipindi hiki niweze kuzungumza na wana wa Mungu wa kanisa la Yesu ni Nuru na washirika wote na watu wa Mungu wote ulimwenguni kote habari za ndoa kama agano la Mungu, lakini pia nizungumze kwa habari ya uchumba kwa vijana. Nimeona kupitia mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo kipindi kilichopita kimewagusa, na ndio maana mkanisi kama mbeba maono na mwanzilishi ambaye Mungu amenipa kuyabeba maono ya Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu, aliye nuru yetu kupitia kanisa la Yesu ni Nuru, yani Jesus Light Church, kwamba sasa mnahitaji kunisikiliza tena ili Roho Mtakatifu aseme na wewe tena kwa habari za ndoa kama agano la Mungu na habari za uchumba kwa vijana. Nimemtii Roho Mtakatifu, nami sasa ninakwenda kukuletea sehemu ya kwanza ya kipindi cha Saa ya Nuru, ambapo tutazungumza juu ya ndoa kama agano la Mungu, na pia sehemu ya pili ambapo tutazungumza juu ya uchumba kwa vijana. Nianze sehemu ya kwanza ambayo ni ndoa kama agano la Mungu aliye hai. Ili tupate ujumbe wa Mungu vizuri, nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18 hadi 25. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Mstari wa 21, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mwanzo 2:22. Mungu baada ya kutoa ubavu kwa Adamu akafunika nyama mahali pake kwa Adamu, anautoa ule ubavu Mungu anaufanya mwanamke. Hatujaona Biblia inasema akapulizia tena pumzi ya walio hai. It is an automatic and biological point of view ya kimungu ya ajabu, kwa sababu Mungu, God is omnipresent, is omniscient, is omnipotent, is omnipotent. Sayansi zote ni zake, maarifa na ujuzi ni vyake. Mungu ni vyote katika vyote na zaidi ya vyote. Biblia inasema akautoa ubavu huo akaufanya mwanamke. Maanake ule ubavu tayari unabeba nafsi hai ya Mungu kutoka kwa Adamu, unabeba kinasaba cha Mungu cha sura na mfano wa Mungu kama ilivyo kwa Adamu, tayari kwa Eva kwenye ubavu. Na unabeba genes, unabeba chromosomes, unabeba DNA hiyo, unabeba kinasaba cha Mungu kilicho ndani ya Adamu tayari kwa Eva katika ubavu ule, mwanamke tayari. Alafu Mungu anamaliza anamletea Adamu mwanamke huyu hapa. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. There is divine connection through the Holy Spirit, kwa sababu Utatu Mtakatifu uko pale. Mungu anamleta mwanamke sasa kwa Adamu. Adamu anasema sasa tayari, kwa sababu Mungu ni omniscient, tayari ameshamfanya Adamu, ameshatoka kwenye usingizi mzito, fahamu zote zimerudi. Adamu anapomwona anasema, Mungu, huyu sasa ni mwanamke. Jina la mwanamke alikutoka kwa Mungu. Ewe mwanaume mwanandoa na ewe mwanamke mwanandoa, na kila mpendwa rafiki yangu mtazamaji wa kipindi hiki, jina la mwanamke limetoka kwa Adamu, halikutoka kwa Mungu. Na Adamu anasema hivi, Mungu, kwa nini huyu sasa ni mwanamke? Kwa sababu nakumbuka hata viumbe vingine vilivyoumbwa vyote vyote tangu uumbaji aliyeviita majina ni Adamu. Na huyu mwanamke tayari Mungu anampa Adamu, ni huduma yake. Anasema huyu sasa ni mwanamke. Kwa sababu gani? Anamwambia Mungu, kwa sababu huyu ni mfupa wa mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu. Adamu automatic kupitia nafsi hai Adamu anayobeba ya kiungu, kwa sababu Mungu amemuumba Adamu kwa sura na mfano wake. Adamu anabeba ile a godly genealogy, anabeba ile nafsi hai ya Mungu, ana uungu ndani yake tayari. Kupitia Roho Mtakatifu Adamu anatambua kwamba Mungu ametoa mfupa wangu, amenipa mwanamke. Huyu ndiye sasa msaidizi wangu, jina lake ataitwa mwanamke, kwa sababu ni mfupa wa mifupa yangu, ni nyama ya nyama yangu. Haleluya! Ndipo neno inasema sasa, kumbe mwanamume ataacha wazazi na mwanamke, maanake kijana ataacha wazazi na binti ataacha wazazi, wataambatana kwa sababu hawa sasa mume na mke katika agano la ndoa. Kwa nini agano? Kwa nini ndoa ni agano la Mungu? Aliyeanzisha ndoa, ewe mwanaume, ewe mwanamke, ewe kijana wa kiume na wa kike, ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza, aliyeanzisha agano la ndoa ni Mungu mwenyewe. Biblia yangu imesema na ya kwako inasema hivyo. Baada ya Mungu kumfanya mwanamke kupitia ubavu wa Adamu, amemleta kwa Adamu mwenyewe. Kwa maneno mengine, aliyemuoza mwanamke kwa Adamu ni Mungu mwenyewe. Hakuna mwingine aliyemletea mwanamke mwanamume, ni Mungu mwenyewe. Ndoa imeanzishwa na Mungu. Haleluya! Marriage is a godly covenant from God himself. Mstari wa 24, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Nisome neno lingine, Marko Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 12. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku akimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wake wakamuuliza habari ya neno hilo. Mstari wa 11, akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Saa ya Nuru, An Hour of the Light, umesikiliza neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mwanzo na kitabu cha Marko Mtakatifu, lakini pia hata katika Injili ya Mathayo ile sura ya 19, habari hii utaikuta kuanzia mstari huo wa 3 mpaka ule mstari wa 9 wa Injili ya Mathayo Mtakatifu. Utakuta habari hii ambayo ni kama injili fanani na kitabu cha Marko Mtakatifu katika sura hii ya 10 ambako tumesikia kuanzia huo mstari wa 2 hadi mstari wa 12. Mpendwa mtazamaji, nawe mwanandoa unayenitazama na kunisikiliza ulimwenguni kote, tangu mwanzo wa uumbaji Mungu ndiye aliyefanya agano la ndoa. Mungu tangu anaanza kuumba viumbe vyote vinavyoishi na visivyoishi, vya majini, vya nchi kavu, mimea na wanyama. Mungu ukisoma katika sura ile ya kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza ukaja mpaka wa 25, Mungu alikuwa anaumba viumbe vyote isipokuwa mwanadamu. Ilipofika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu anasema sasa tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili Mungu akapate kutawala vile viumbe vingine vyote ambavyo ameviumba. Ndipo Mungu akamuumba akamfanya mtu wa kwanza mwanamme Adam. Labda tusome neno hilo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki ya Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 15, 2:15 Mwanzo, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mstari wa 18 sasa, ndipo Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi na rafiki wa kipindi hiki cha Saa ya Nuru kutokea kanisa lako la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC, lililopo Rwenkorongo ya Kyerwa ya Kagera ya Tanzania. Kupitia kipindi hiki na kupitia neema ya mafunuo haya ya Roho Mtakatifu, unaona ndugu yangu, katika jina la Yesu aliye nuru yetu, Ya kwamba tangu mwanzo wa uumbaji Mungu mwenyewe ndiye alianzisha habari ya ndoa kama agano. Ndio maana katika kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu tuliosoma sura ya 10, Yesu anawaambia wanafunzi wake, tangu mwanzo wa uumbaji haikuwa hivyo mwanamke kupewa taraka au mwanamke kumwacha mumewe au mume kumwacha mkewe. Tangu mwanzo wa uumbaji Mungu anasema sasa ninamfanyia mtu Adamu wa kwanza msaidizi wa kufanana naye. Inadhihirika kwa Mungu kumuumba mwanamke, ule ubavu mfupa unaobeba pumzi ya walio hai, nafsi ya Mungu kutoka kwa Adamu, Mungu anaufanya mwanamke. Maanake unaona sasa hapo lazima huu ubavu sasa Mungu, ili mwanamke awe mwanamke, kwa kuwa huu ubavu ulikuwa umebeba nafsi hai ya Mungu, Mungu alipouleta tayari ule ubavu una carry the breath of God, the rib of Adam, ambayo Mungu amechukua ubavu ule unabeba pumzi ya walio hai ya Mungu. Hatujaona Biblia inasema Mungu akapulizia tena pumzi ya walio hai katika ubavu. Never. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, hatujaona Biblia inasema ya kwamba huu ubavu Mungu aliochukua katika Adam akaufanya mwanamke. Biblia yangu haijasema, na ya kwako ni hivyo hivyo, ya kwamba Mungu alipulizia tena pumzi ya walio hai ili huu ubavu sasa ubebe nafsi ya Mungu. Never. Kile Mungu alichokifanya kwa Adamu, ile pumzi ya walio hai aliyoiachilia akaipulizia kwa Adamu, Adamu akawa nafsi hai tayari. Ule ubavu Mungu anapochukua unabeba nafsi hai ya Mungu, unabeba genealogy, unabeba kinasaba cha Mungu aliye hai kilicho ndani ya Adamu, unabeba uzima wa Mungu aliye hai ulio ndani ya Adamu, unabeba pumzi ya walio hai ya Mungu iliyo ndani ya Adamu, unabeba kusudi la Mungu aliye hai lililo ndani ya Adamu, unabeba, oh haleluya, unabeba neema ya upendo wa Mungu wa ajabu aliyompenda mtu akamfanya kuwa nafsi yake ya nafsi hai yake, akampa sura na mfano wake. Eva, Adam naye anaibeba. Haleluya, haleluya, rafiki yangu katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Ndoa ni agano la Mungu mwenyewe. Ewe rafiki yangu mwanandoa, ewe rafiki yangu mwanandoa, ewe rafiki yangu mwanandoa unayenitazama na kunisikiliza kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru, Enough the Light, tunatokea Rwekorongo ya Kerwa ya Kagera ya Tanzania, ambapo Mungu anatuconnect ulimwenguni kote kwa ajili ya neema na maachilio haya ya sasa ya kizazi cha nyakati hizi za mwisho za kurudi Yesu. It's a generation Z. Mwanzilishaji wa ndoa ni Mungu. Agano hili linatoka kwa Mungu mwenyewe, aliyemwoza mwanamke kwa mwanaume. Mwanamke huyu aliyemwoza kwa mwanaume huyu Adamu ni Mungu mwenyewe, anamleta kwa Adamu baada ya kumtoa katika usingizi mzito. Anesthesia Bwana ameiondoa, amempa fahamu zake, connection ya Roho wa Mungu. Mungu anamwambia sasa, anamweka pale kwa sababu Adamu ameumba kwa nafsi ya Mungu, kwa mfano wa Mungu, anabeba DNA ya Mungu aliye hai, kwa sababu ana kusudi la Mungu. Anasema tayari, Mungu umenipa mfupa wa mifupa yangu, nyama ya nyama yangu, huyu ni mwanamke, ndiye msaidizi wangu. Tusome Mwanzo sura ya 3 uone hata jina la mwanamke huyu. Tusome Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Haleluya! Kwisha, Mungu amekamilisha kusudi lake. Baba wa sisi wote wenye mwili ni Adamu, na mama wa sisi sote wenye mwili wa kiume na wa kike ni Hawa, ni Eva. Jina la Hawa ambaye ndiye Eva aliyemwita ni Adamu. Mpendwa mtazamaji na rafiki yangu mwanandoa unanisikiliza, ndio maana Mungu anasema alichokiunganisha tangu uumbaji. Yesu anasema katika Marko 10 mstari wa 2 hadi 12 pamoja na Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 9, lakini tumeusoma katika Mwanzo. Haleluya! Mungu anasema alichokiunganisha katika agano la ndoa tangu uumbaji, mume na mke ni mwili mmoja, ni mfupa mmoja, ni roho moja, ni nafsi moja inayotoka kwa Mungu aliye hai. Biblia, neno la Mungu linasema aliyeungwa na Mungu ni roho moja naye. Na katika agano la ndoa, aliyeungwa katika mwili mmoja ni nafsi moja naye, naye ni mwanandoa katika agano la ndoa. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka, uwe unamjua Mungu, hata kama haumjui Mungu, lakini jua Mungu yuko na ni wa milele, na ndiye muweza wa yote, na ndiye amekuumba wewe, na ndiye ana uhai wako, yeye ndiye vyote kwako. Ndoa haitenganishwi ya mke na mume. Haleluya! Biblia yangu inasema hivyo, na ndiyo kweli ya Mungu aliye hai. Na ndiyo maana mwanadamu akitaka kujaribisha jaribisha kuleta mchezo katika habari ya ndoa na wanandoa, katika habari hii ya ndoa na wanandoa na mahusiano ya kindoa, Mungu hafurahi. Na wakati mwingine Mungu anapatiliza hasira yake unapochezea ndoa. Kwa nini Mungu hawezi kufurahia kuchezea ndoa? Ewe mwanadamu unayenisikiliza, ewe rafiki yangu unayenisikiliza, kwa nini Mungu hawezi kufurahia kuichezea ndoa? Ndani ya ndoa ndipo Mungu ameweka uumbaji wake ndani ya mtu. Ndiyo maana viko viumbe vingi ambavyo Mungu ameumba, kama nilivyosema, vilivyo hai, visivyo hai. Ninaposema visivyo hai, kwa maana ya mawe, miamba, madini na living organisms, na viumbe hai vyote, viwe vya chini ya nchi, viwe vya juu ya nchi, viwe vinavyotambaa, viwe vya majini. Wapo wanyama wakubwa, wapo wanyama wenye nguvu. Kuna simba, kuna tembo, kuna nyati, kuna nyangumi majini na viumbe wengine. Lakini kati ya hao wote na hivyo vyote, hakuna kiumbe Mungu alisema acha nifanye kiumbe hiki kiwe sura na mfano wangu. Ni mtu, ni mwanadamu. Kwa maana mwanadamu, neno mwanadamu maana yake ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Mungu, kwa sababu Adamu anabeba genealogy, anabeba kiatilifu, anabeba kinasaba cha Mungu aliye hai. DNA ya Mungu iko ndani ya Adamu, ambayo inakuja ndani ya Eva, na kupitia Adamu na Eva ambaye ndiye Hawa, Mungu anajiona akitawala dunia na ulimwengu. Ndiyo maana baada ya kumuumba mtu, Mungu anasema mkatawale vyote, samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila kiumbe chenye kutambaa na kiendacho juu ya nchi, kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya! Mungu hawezi kufurahia kuchezea agano la ndoa. Utasoma Biblia pale ambapo mwanadamu alizidi kuchezea agano la ndoa, Mungu alifanya tendo la kumrudisha mwanadamu kwenye laini. Ghadhabu ya Mungu ilishuka, hasira ya Mungu ilishuka. Sodoma na Gomora, soma habari za Sodoma na Gomora wakati wa safina na Nuhu. Dhambi zinazidi, na kwa namna pekee dhambi za uzinzi na uasherati, kwa sababu neno la Mungu linasema dhambi nyingine zote zinafanyika juu ya mwili, lakini dhambi inayofanyika ndani ya mwili ni uzinzi na uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, tusikilize tena Mungu anavyosema kwa ajili ya habari ya ndoa na wanandoa. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 22 tutakwenda mpaka mstari ule wa 33. Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Waefeso 5 mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mmewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu na rafiki yangu wa kipindi hiki cha Yesu ni Nuru popote ulimwenguni, tumemsikia Yesu akiwaambia wanafunzi wake kama anavyotuambia kupitia Roho Mtakatifu katika kanisa la nyakati za sasa, ya kwamba tangu mwanzo wa uumbaji Mungu Aliyemuumba ni Adamu kutoka mavumbi ya nchi. Hakuna kiumbe kingine chochote ambacho Mungu alikiumba kwa kufinyanga udongo wa nchi, ni Adamu, ni mtu. Hakuna kiumbe kingine ambacho Mungu alipulizia pumzi yake ya uhai kikawa nafsi hai, ni mtu, ni Adamu ambaye ni baba wetu sote. Alipomaliza kumuumba Adamu akawa nafsi hai baada ya kumpulizia pumzi ya uhai. Biblia imetuambia Mungu akatengeneza bustani ya Eden ya mashariki, akamweka katikati yake ili imtunze naye aitunze kwa kupata mahitaji yake ya chakula. Baadaye katika Mwanzo hiyo sura ya 2 tunasikia Mungu anasema, si vema mtu huyu niliyemuumba Adamu akae peke yake, nitamfanyia mwenzi wake wa kufanana naye. Ndugu yangu, katika jina la Yesu aliye nuru yetu, Mungu hakuumba mara mbili. Mungu aliumba mara moja mwanadamu Adamu. Mwanamke Mungu alimuumba, alimtengeneza, alimfanya kupitia mtu wa kwanza aliyemuumba Adamu. Mungu hakuumba mtu mara mbili, ni mara moja. Mtu aliyeumbwa ni mwanaume, jina lake ni Adamu, aliye baba yetu sote. Alipomaliza kumpa mahitaji yote ya mwili, akaona Adamu hajakamilika. Mungu akaona alichokifanya kwa Adamu, kanuni alizozitumia kumfanya Adamu. Kumbuka Mwanzo 1:26, viumbe vingine vyote vilivyoumbwa, Mungu alisema neno vikatokea. Mungu alitamka neno vikatokea. Mungu alitamka neno kwa uwepo wa Roho Mtakatifu vikatokea. Lakini kwa mtu mwanadamu, Mungu anasema sasa na tumfanye, manake nafsi tatu za Mungu zilikuwepo. For the creation of man, the Trinity was present. Hallelujah, hallelujah. This is very unique to man. None of the other creatures. It's only man where the Trinity was full involved. Mungu anasema sasa tumfanye mtu, tumdesign mtu, tumtengeneze mtu, tumfanye mtu, na huyu tumfanye kwa sura, kwa mfano wa Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Anakwenda kulibeba kusudi la Mungu aliye hai. Fomula ya Mungu kwa uumbaji wa mwanadamu ikakamilika na ikawa ndio ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Ilikuwa ni siku ya sita ya uumbaji. Ukisoma maandiko Mwanzo siku ya 7, Mungu alifurahia alivyoviumba vyote. The creation of man was final for God's creation. Hallelujah. Hallelujah. After the creation of man, God celebrated his work of creation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Saa ya Nuru, Mungu akafurahia uumbaji wa mtu, amekamilisha uumbaji wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa sababu amemuumba mtu Adamu wa kwanza, baba wa wote, mfano na sura ya Mungu aliye hai, anayekuja kulibeba kusudi la Mungu. Baada ya pale, Mungu anamfanyia mwenzi wake wa kufanana naye. Katika Mwanzo sura ya 2, Mungu alichokifanya kwa kile kilichompendeza Adamu, kinachobeba kusudi la Mungu, kinachobeba maono ya Mungu, kinachobeba mpango wa Mungu, Adamu, Mungu anafanya operation ya kwanza, anamfanyia anesthesia ya kwanza Adamu, analala usingizi, kisha Mungu anachomoa ubavu wake. Wanatheolojia wanasema ni ubavu wa kushoto, kwa sababu hapo ndipo kuna moyo, ili kile Mungu anachokwenda kukifanya kwa Adamu, huyo mwanamke awe ni moyo wa mwanamume, kwa sababu moyo ndio unabeba chemchemi za uzima. Biblia yangu inasema baada ya kuchomoa ubavu wake. Na ndiyo maana hata leo hii katika mahusiano ya mwanadamu, mtu mume na mke, mume ni kulia, mke ni kushoto. Akisimama katika sehemu ambako Mungu alimchomoa kwa mume, ule ubavu wa kushoto, mume anasimama kulia, mke kushoto, pale ambako Mungu amemchomoa kwa mume, kwa maana ya mke ni moyo wa mwanamume. Baada ya kuchomoa ubavu, anamfanya mwanamke. Kumbuka huyu Adamu, baada ya Mungu kufinyanga udongo wa nchi, Mungu alipulizia pumzi yake ya uhai. Nimekuambia hakuna kiumbe kingine chochote Mungu alipulizia pumzi ya uhai, ni mtu Adamu, baba yetu. Anapochomoa ubavu wa Adamu, Mungu anauchomoa ukiwa na ile pumzi ya Mungu ya uhai. Haleluya, haleluya. Anapouchomoa ubavu huo wa Adamu unaobeba pumzi ya Mungu, unaobeba nafsi ya Mungu ya uhai, ulio mfano na sura ya Mungu, Mungu anamfanya mwanamke. Kwa maana nyingine, huu ubavu Mungu ni El Shaddai. He is possible of all the impossibilities. Mifupa Mungu anaifanya, mtu anapumua, mtu anaishi. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel, Mungu anafanya mifupa inakuwa watu, nyama zinaingia, misuli inaingia, ngozi inaingia, pumzi ya Mungu inaingia, mifupa inakuwa. Na hii inadhihirika kwa Mungu kumuumba mwanamke. Ule ubavu mfupa unaobeba pumzi ya walio hai, nafsi ya Mungu kutoka kwa Adamu, Mungu anaufanya mwanamke. Maanake unaona sasa lazima huu ubavu sasa Mungu, ili mwanamke awe mwanamke, kwa kuwa huu ubavu ulikuwa umebeba nafsi hai ya Mungu, Mungu alipouleta tayari ule ubavu una carry the breath of God, the rib of Adam, ambayo Mungu amechukua ubavu ule unabeba pumzi ya walio hai ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Saa ya Nuru kinachokujilia kupitia Kanisa la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC, tokea Rwenkorongo ya Kerwa ya Kagera ya Tanzania, yaliyo makao makuu ya kanisa hili. Mungu wetu anayezungumza na wewe kupitia kipindi hiki, Roho Mtakatifu anatufunua katika kipindi hiki na kwa namna pekee kizazi cha nyakati za sasa kwa ajili ya agano la ndoa. Kipindi kilichopita nilijaribu kukuambia kama vipindi vitatu ambavyo vimepita hivi, nikilinganisha habari za ndoa na wanandoa, ambapo pia nilikizungumza kwenye habari za uchumba. Kuna ndoa katika kipindi ambacho ni kipindi cha Agano la Kale, zilitembea katika aina kama ya mila hivi na tamaduni. Utaona hata wakati akina baba yetu wa imani Ibrahimu anakwenda kuposa Rebeka kwa ajili ya Isaka, ni kana kwamba hata Isaka hakumjua Rebeka. Ni kama maagano aliyokuwa anafanyika wazazi kwa wazazi, jadi, aina ya jadi kama asili. Unaona hata wakati ule Yakobo anakwenda kwa mjomba wake Labani, unaona wakati ule anamuoa Lea, walimletea hata alikuja kumtambua baadaye kwamba sio Raheli. Ndoa katika kizazi cha kati hapa katikati, ambapo dini na madhehebu yameanza kuingia, na ndoa ya kizazi cha nyakati za sasa cha kurudi Yesu, ambazo ziko katika ulimwengu wa sasa, ulimwengu wa mitandao ya online, katika kizazi cha Generation Z, Gen Z. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Iwe ni kizazi kile cha mwanzo, iwe cha kati, iwe cha sasa cha Generation Z, ndoa bado ni agano la kimungu. Na kwa habari ya ndoa, msingi wa ndoa ni upi? Msingi wa ndoa ni agano la ndoa la mume na mke kukubaliana kwamba wewe utakuwa mume wangu na mimi nitakuwa mke wako. Agano hilo kilele chake ni nini? Kilele cha ndoa, msingi wa ndoa, Yesu anakuambia na Roho Mtakatifu ni maagano ya watu wawili kuwa mtu mmoja, kijana wa kiume na wa kike kukubaliana, iwe ni katika wazazi, iwe ni katika ndugu, iwe ni katika jamaa na marafiki, iwe ni serikalini, iwe ni kwa watumishi wa Mungu, wachungaji na watumishi wa Mungu wengine kwenye madhehebu yao. Kilele na msingi wa ndoa ni hawa wawili, ni Adamu na Eva, au Adamu na Hawa. Huyu Hawa ndiye Eva, kukubaliana kuwa mume na mke. Na tunaona Eva au Hawa anaozwa kwa Adamu na Mungu mwenyewe. Maanake msingi wa ndoa ni agano la Adamu na Eva na Mungu katikati yao. Hata kama kuna hawa wengine wanaozunguka, the essence of marriage is Adam and Eva together with God in their between. That is where there is a covenant of marriage, regardless all of these who are surrounding them. Adamu, Eva na Mungu katikati yao. Walikuwa wawili, sasa ni mwili mmoja. Katika tendo la ndoa, katika tendo la ndoa la wawili kuwa mwili mmoja. Na ndiyo maana Mungu hakuumba mara ya pili. Mwili alioumba akautukuza, akaubarikia, akaufanya nafsi yake ya uhai, na akaufanya nafsi yake iliyo hai, akaufanya mfano na sura yake, akausogelea, akaubusu, akaupulizia pumzi yake walio hai wa Adamu, ndipo anamtoa Eva katika mwili mmoja. Hilo ndilo agano la ndoa, the two becoming one and God in between. Shahidi mwaminifu wa ndoa ni Mungu mwenyewe katika uumbaji. Riseke modai rina masa ikote modai rida base keria na moho. Ndio maana Mungu anasema aliyowaunganisha mwanadamu asitenganishe. No matter Ndoa hii imetoka kwa wazazi, imetoka serikalini, imetoka kwa madhehebu na dini. Ndoa ni ya Mungu mwenyewe. Hata kama ni wapagani, ndoa ni ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu yupo na ndiye anashika uzima na uhai wetu, ndiye ana pumzi hii ya walio hai tulionayo. Akiitaka hakuna wa kuizuia. Ametupa damu yake ndani ya Yesu msalabani. Hakuna mahali unaweza ukanunua damu. Damu ni ya Mungu ndani ya mwanadamu. Hakuna. Damu ni DNA ya Mungu ndani ya Adamu ambayo iko ndani ya Eva au Hawa. Haleluya! Ewe mwanadamu unayenisikiliza, uliye mwana wa Adamu na Eva ndani yake, uliye wa kiume na wa kike, hakuna mahali unakoweza kununua pumzi ya walio hai ya Mungu aliyoipuliza ndani ya Adamu, iko ndani ya Eva au Hawa. Hakuna mahali unaweza ukanunua au ukatengeneza au kwenye kiwanda chochote ukaitengeneza damu. Damu Mungu aliyoiweka ndani ya mishipa ya Adamu ambayo iko ndani ya Eva au Hawa. Ndio maana agano la ndoa limefanywa na Mungu kwa kuwa kumfanya huyu Adamu mwili wake na mifupa yake uwe mwanamke, wawe mwili mmoja katika tendo la ndoa ambalo ndilo agano la kimungu, na Mungu aliloliunganisha hakuna kutenganisha. Watu wa Mungu, msingi wa ndoa ndivyo ilivyo. Mniwe radhi, pamoja na kwamba ni jambo zuri. Msingi wa ndoa sio vyeti vya ndoa, ingawa vyeti ni vizuri. Vyeti hayo ni maono na mafunuo ya wanadamu. Kwa sababu hatuoni Biblia inazungumza habari ya cheti ambacho Mungu alimpa Adamu na Eva wakati Mungu anamuoza Eva huyu Hawa kwa Adamu. Hatuoni certificate Mungu anawapa ya ndoa, wala agano la ndoa la Mungu sio pete hizi tulizonazo. Haya ni mafunuo ya wanadamu, ni mazuri, ni mazuri kabisa, kwa sababu ni mpango wa mwanadamu kufanya kitu ambacho ni fanani kwa ajili ya hawa na ndoa. Lakini msingi wa ndoa ni Mungu mwenyewe ndani ya tendo la ndoa ambalo lilianzishwa na Mungu, Adamu na Eva kuwa mwili mmoja. Na Mungu anasema hawa ambao amewafanya mwili mmoja, wewe mwanadamu usitenganishe, usisogelee kutenganisha wewe mwanadamu. Na ndio maana Mungu tendo la ndoa inabidi likae katika uaminifu na utakatifu, sio la kuchezea, sio la kuchezea. Waliolichezea Mungu hakufurahi, alikasirika. Nimekuambia habari za Nuhu na safina na gharika. Sodoma na Gomora ilichomwa kwa sababu dhambi zilizidi na kwa namna pekee za uzinzi na uasherati. Gharika kwa Nuhu, maji yalimeza wanadamu na kila kitu kilichokuwa hai. Alibakia Nuhu na vile viumbe Mungu alivyoweka kwenye safina kwa sababu ya dhambi na kwa namna pekee uzinzi. Na najuai hata habari za ukimwi leo, wanadamu sayansi zimejaribisha sana sana, ni kinga na nini, kinga, kurefusha, kusogeza sogeza maisha na nini, lakini hakuna a real curative of HIV AIDS. Hakuna tiba kamili ya ukimwi, kwa sababu mwanadamu wa kizazi cha sasa ana chini kama anachezea chezea habari ya agano la ndoa na tendo la ndoa. Haleluya, haleluya. Tusome neno lingine katika Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, na wewe rafiki yangu unayesikiliza ulimwenguni kote, neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 4 linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Why? Kwa sababu ndoa ni agano la Mungu mwenyewe tangu uumbaji. Na malazi yawe safi, kwa maana malazi yasiwe na unajisi na uchafu na takataka na makando kando, kwa sababu wazinzi, waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kila mara habari ya ndoa na tendo la ndoa linapochezewa kwa habari ya uasherati na uzinzi, uasherati kwa maana ya vijana kuchezea chezea miili yao kabla ya maagano ya ndoa, na wazinzi kwa maana ya wanandoa kutoka katika agano la kindoa wakawa na michepuko chepuko, wako huku wako huku, ndoa ikakosa uaminifu. Mungu anasema atawahukumia adhabu. Ndio maana nikasema you never know why even this HIV AIDS has no the real curative. Kwa nini ukimwi katika miaka hii yote sayansi haijapata tiba kamili ya ukimwi? Kwa sababu ya nature ya kizazi tulicho nacho, kuchezea chezea habari ya ndoa na tendo la ndoa. Haleluya.
Mwanadamu unayenisikiliza, ndoa ikishafungwa, na ninapokuambia habari ya ndoa kufungwa, nimekuambia si habari ya vyeti wala hizi pete. Vyeti ni vizuri, pete ni vizuri, ni mpango wa wanadamu, ni fanani ya kutupa maadili fulani, lakini msingi wa ndoa ni ndoa tangu uumbaji. Mungu anamuoza Eva, Hawa huyu kwa Adamu, shahidi wa ndoa. Hehe, leo hii ndoa iwe za kimila, za kijadi, ziwe za serikalini, ziwe za madhehebu ya dini, huwa kuna mashahidi. Ni vizuri, ni jambo jema. Lakini mwanadamu naye nisikiliza, rafiki yangu wa kipindi cha Saa ya Nuru, ndio maana Yesu amefunua nuru hii. Shahidi wa kwanza mwaminifu aliye juu ya vyote ni Mungu mwenyewe katika uumbaji na kuanzisha agano la ndoa. Basi hawa wengine ni haleluya na amina, ni vizuri, ni mipango mizuri, lakini afadhali tukamwogopa huyu Mungu aliye hai, ambaye anasema ndoa ikishafungwa hakuna kutenganisha. Kufungwa kwa maana gani? Iwe ni kimila imefungwa, kwa sababu agano la ndoa, iwe ni jadi, iwe ni wazazi, imefungwa. Kukisha kuwa na tendo la ndoa, wawili wamekuwa mwili mmoja na Mungu yuko hapo. Haijalishi ni jadi, haijalishi ni wazazi, haijalishi ni mila, kijana wa kiume na wa kike, pap, tendo la ndoa, agano, wamekuwa mume na mke, hakuna kuachana, Mungu yuko hapo. Ndoa, marriage is bonded by God himself. Who started the covenant of marriage is God. The witness of marriage is God. Shahidi wa ndoa ni Mungu, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, agano la ndoa ni Mungu. Iwe ni ya kiserikali safi, viongozi wa serikali na sheria za serikali ni safi kabisa, wanasimamia ndoa zinafungwa, ni vizuri. Lakini pamoja na viongozi wa serikali kusimamia na sheria, lazima tujue mwisho wa sheria zote, ndoa hii iko mikononi mwa Mungu aliyeianzisha tangu uumbaji. Pamoja na kuzishika sheria zote za serikali na watawala ni jambo jema, lakini hofu ya ndoa, hata kama ni ya kiserikali, hofu ya ndoa ikae katika agano la Mungu aliye hai, aliye vyote, aliye juu ya vyote, aliyotuwekea viongozi wa serikali hawa na watawala. Na mwisho, viongozi wa madhehebu na dini wakiwemo na wa kanisa la Yesu ni Nuru, ambapo Yesu amenibebesha kitu hiki, hata sisi ni kusimamia, ni kusimamia tu, ni kuwaleta katika agano hili ambalo mwenye kulianzisha ni Mungu. Shahidi mwaminifu ni Mungu, anayelishikilia ni Mungu. Sio habari za cheti wala pete tu. Hofu ya ndoa hata ya kirokole na madhehebu yote na dini zote ni Mungu aliye hai. Hapo ndiko kuna hofu ya Mungu katika ndoa na agano la ndoa. Tumwogope Mungu, tusichezee agano la ndoa. Ndoa haifunguliwi. Biblia yangu imesema katika Waefeso 5, habari ya ndoa ni siri kubwa. Paulo anasema mimi ninazungumza habari ya Kristo na kanisa, lakini habari ya mume na mke, habari ya ndoa ni siri kubwa kuliko siri na zaidi ya siri, na aliyefanya siri zote Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, Mungu muumbaji. Kwa haraka haraka nikupeleke katika habari hii, utasoma katika kitabu hiki nilichokuambia, Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari ule wa 8 hadi wa 37. Yule mwanamke akamwambia Elisha mtumishi wa Mungu, akasema, mtumishi wa Mungu, bwana wangu, sisi unavyotuona hapa, mimi na mume wangu tunaishi lakini hatuna mtoto. Basi Elisha, kwa sababu ya lile tendo jema la huruma alilofanyiwa, akamuombea yule mwanamke. Kwa kifupi, yule mwanamke akapata mtoto. Baadaye mtoto ameanza kukua na nini? Mtoto ameanza kukua. Baadaye huyu mtoto aliugua akafikia kipindi akafa. Wakati huo Elisha yuko sehemu nyingine. Alipokufa huyu mwanamke aliagiza mume wake akiwa shambani, akasema, mume wangu, naomba nitumie punda haraka sana na mtumishi wako aniletee kwa wepesi. Mume wake alijua kuna jambo la dharura, akafanya hivyo. Wana mwanamke mwenye busara, wala hakumshtua wala hakumtesa mume wake kumwambia habari ya yule mtoto wake kuwa amefariki. Alimficha kwa sababu anamhurumia mume wake, anajua walivyompata yule mtoto, neema ya Mungu iliyokuwa juu yao kupitia mtumishi wa Mungu Elisha. Na yule mwanamke alikuwa na taraja la Mungu ndani ya Elisha, lakini alimhurumia mume wake, asimtese, asimjeruhi. Akamwambia, wewe nitumie punda haraka na mtumishi. Mume wake akafanya hivyo. Yule mwanamke akapanda punda. Kabla ya kupanda punda, alichukua huyu mtoto aliyekuwa amekufa tayari, amefariki, akampeleka juu kwenye kile chumba ambako walimwekea kitanda Elisha mtumishi wa Mungu akaenda kwenye chumba cha ghorofa kile cha Elisha, akakifungua, akamlaza yule mtoto maiti katika kitanda cha Elisha. Akamaliza akafunga. Punda ikawa imefika na yule mtumishi amekuja. Yule mwanamke akapanda punda akakimbia. Elisha nabii alipomwona kwa mbali anavyokimbia na punda, alijua kuna dharura. Elisha akatuma Gehazi, kimbia muulize yule mwanamke Mshunami, kuna dharura gani? Gehazi akakimbia, anafika pale anamuuliza, kabla huyu mwanamke hajamfikia Elisha. Mwanamke hakumwambia Gehazi kwamba kuna shida gani, alimwambia mimi nina shida na mtumishi wa Mungu nabii Elisha. Gehazi akakimbia akamwambia Elisha. Elisha akamwambia mwambie aje. Yule mwanamke akakimbia akafika kwa Elisha. Alipofika yule mwanamke alifika na anguka miguuni kwa mtumishi wa Mungu Elisha, mficha kilichokuwa kimetokea huko. Mwanamke akagaragara. Elisha akamuuliza, niambie una huzuni gani, una shida gani? Mwisho yule mwanamke akamwambia, ewe mtumishi wa Mungu bwana wangu, si nilikwambia usinidanganye? Mbona sasa yule mtoto niliyempata kwako kupitia maombi yako Mungu akanipa mtoto, mbona amekufa? Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia, tulia mwanamke, yule mtoto atafufuka. Akamwambia ninafanya hivi, akachukua fimbo yake akamwambia, hii fimbo ninampa mtumishi wangu Gehazi, akimbia aende kwako aiweke juu ya mtoto yule maiti, yule mtoto atafufuka. Mwanamke hakukubali. Yule mwanamke aliendelea kugaragara miguuni kwa Elisha. Mwisho Gehazi akataka kumtoa mwanamke miguuni kwa Elisha. Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, akamwambia mwache mwanamke huyu, mwache. Alichokifanya Elisha alinyanyuka. Wakati amenyanyuka na yule mwanamke, ndipo Elisha akamwambia Gehazi, kimbia kwa wepesi, nenda kafanye nilivyokuambia, weke fimbo, tutakuta mtoto ameshafufuka. Akakimbia Gehazi kwa wepesi, akawatangulia, akaenda kuweka fimbo juu ya mtoto. Mtoto hakufufuka wala hakuamka. Akarudi Gehazi anakimbia, akawakuta njiani, hawajafika kwa yule mwanamke. Alipowakutana, mtumishi wa Mungu Elisha akamuuliza Gehazi, nipe matokeo. Gehazi akamwambia nabii Elisha, akasema mtoto hajaamka. Wakaenda, wamefika pale. Alichokifanya Elisha alipofika kwa mwanamke Mshunami, alipanda gorofani, akamwacha nje ya kile chumba Gehazi mtumishi wake, na yule mwanamke akawaacha nje, akaingia katika kile chumba, alijilaza pale juu ya mtoto kwa haraka haraka. Nikupe kilichotokea. Alijilaza juu ya yule mtoto, akaweka mdomo wake kwa mdomo wa mtoto maiti, mikono yake kwa mikono ya mtoto maiti, pua zake kwa pua za mtoto maiti, macho yake kwa mtoto maiti. Akajilaza juu yake, akamuomba Mungu, akamlilia Mungu. Dakika chache akanyanyuka, akaanza kutembea, naomba mule chumbani. Akarudi mara ya pili, akajilaza pale, akamlilia Mungu. Wakati amejilaza pale mara ya pili, yule mtoto alipiga chafya mara 7. Yule mtoto uhai ukarudi. Elisha akamshika mkono, mtoto akaamuka, akawa mzima. Elisha akamtukuza Mungu, kisha akamfungulia yule mwanamke na Gehazi. Akamwambia mwanamke, mtoto wako huyu ni mzima, amefufuka. Yule mwanamke akaanguka miguuni kwa Gehazi, kwa Elisha, akimtukuza Mungu kwa matendo hayo makuu. Ninachotaka kukwambia ni nini? Hayo yaliendelea, ni shangwe na vigelegele nyumbani kwa huyu mwanamke Mshunami na familia yake. Mume wake alitoka shambani, baadaye anakuja nakuta nyumbani ni sherehe. Yuko Elisha mtumishi wa Mungu na mtumishi wake Gehazi na yule mwanamke na mtoto wao, familia yote ni shangwe na vigelegele, naye mume wake akaja ni shangwe na vigelegele. Ndipo anasimuliwa matendo makuu ya Mungu. Angalia mwanamke anayejua ndoa, anayejaa matendo ya upendo kwa Mungu aliye hai, lakini kwa mume wake ambaye hataki kumuumiza mume wake, ambaye anampenda mume wake, ambaye anamnyenyekea mume wake, ambaye anamheshimu mume wake, ambaye anajua mume wake kwamba yeye na yeye ni agano la Mungu. Nikupe mfano wa pili katika Agano Jipya. Yuko mwanamume mmoja anaitwa Yosefu ambaye ni mlezi wa Yesu aliyekuwa amemchumbia Bikira Maria. Biblia yangu inasema, kabla hajakaribiana, nikusomea andiko hilo katika Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 19. Nitaanzia mstari wa 18 niende mpaka wa 21. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, huyu Yusufu ndiyo Yosefu, ndio Joseph. Kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi mstari wa 20, alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye mstari wa 21, atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya! Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, katika jina la Yesu aliye nuru yetu, aliye nuru ya ulimwengu, unamsikiliza Yosefu aliyekuwa amemchumbia Bikira Maria mama wa Yesu kabla hawajakaribiana, maanake kabla hawajajuana kwa habari ya tendo la ndoa, Mungu anamchagua Bikira Maria kuwa mama wa Mungu aliye hai, mama wa Yesu. Kupitia Roho Mtakatifu, Bikira Maria mimba ya Yesu inaingia. Yusufu ambaye ni Yosefu, kwa vile alivyokuwa anatambua agano la ndoa anayoitamani. Kumbuka walikuwa katika uchumba, alijua wanakwenda katika agano la ndoa, yeye na Bikira Mariamu. Alipoona Bikira Mariamu na mimba, yeye aliazimu moyoni kumwacha kwa siri. Hakutaka kumwaibisha mchumba wake kabla hata hawajakaribiana katika tendo la ndoa, kabla hata hawajawa wanandoa. Yosefu kwa sababu anatambua agano la ndoa ni la kimungu, anaazimu moyoni mwake kumwacha kwa siri, asimwaibishe. Haleluya! Ewe mwanandoa unayenitazama na kunisikiliza, katika ndoa za kizazi cha sasa, katika ndoa za kizazi cha sasa cha kurudi Yesu Kristo, kwa nini sehemu kubwa ya ndoa zimekuwa ni aibu? Kwa nini ndoa zilizo nyingi zimegeuka aibu? Kwa nini wanandoa ni kuaibishana? Mungu aliona ndoa ili ndoa iweze kuwa ndoa, ina mume ina mke. Mume ana sauti ya Adamu, haleluya. Mke ana sauti ya Eva, haleluya. Mume ana sauti ya Adamu aliye baba wa wote, inayoitwa mwanangu, na mke ana sauti ya Eva aliye Hawa, aliye mama wa wote wenye mwili, anayeitwa mwanangu. Na sauti zote hizi mbili Mungu ameziweka ndani ya ndoa. Ikikosekana sauti ya Adamu, ndoa si ndoa, watoto si watoto. Ikikosekana sauti ya Eva, Hawa ndani ya ndoa, ndoa si ndoa, kwa sababu Mungu anajua yote, anafahamu yote, anaweza yote, anaelewa yote. Alijua ndani ya ndoa agano la Mungu ili likamilike, baba huyu inabidi awe na sauti kubwa ya kulea watoto, na mke ana sauti ndogo ya kuwajenga na kuwa comfort watoto, na sauti ya kubembeleza ili kuweka mambo sawa ndani ya familia na ndoa. Mungu katika ndoa na agano la ndoa na ndani ya tendo la ndoa, haleluya, kuna uumbaji wa Mungu kupitia watoto wanaozaliwa. Mwanamke ndiye anazaa, anayelea ni baba. Mwanandoa unayenisikiliza, upende usipende, sauti ya kuzaa ni ya mama, lakini sauti ya kulea ni ya baba. Eva anazaa, anayelea ni Adamu. Sauti ya Adamu isipokuwepo au ikawa ni kinyume, mke akawa ni Adamu alafu mume akawa Eva au Hawa, ujue ndoa na familia imeharibika. Lazima ndani ya ndoa na familia kuwemo na haleluya, haleluya. Ninachokwambia ndivyo kilivyo. Ujuone familia zilizo nyingi ambazo sauti ya Adamu imepotea kwenye ndoa na kwenye familia, watoto wameharibika. Whether you like it or not, when Adam is not present in the family, the family is disintegrated, is disorganized. Why? Kwa sababu Mungu alishaweka connection hiyo. Watoto hawawezi kumheshimu mama kama baba. Sijasema habari za watoto kumwogopa baba. Kumheshimu na kumtii. Watoto wanamheshimu, wanamtii, na hata wakati mwingine wanakaa hofu kwa baba kuliko mama. Kwa sababu gani? Mama anabeba mimba miezi 9. Kuna connection ya kimungu, kuna mahusiano ya urafiki. There is a divine connection kati ya mimba na mama tumboni. Kuna vitu Mungu anafanya vinavyotengeneza mahusiano ya urafiki ndani ya tumbo. Mwanamke anapozaa kuna urafiki, kuna connection Mungu anaiweka. Mtoto anaponyonya ziwa kuna some connection za mazoea. Mazoea yanaanzia tumboni, from the embryo head, from the fetal head up to the baby head, mpaka mtoto anazaliwa. And then from breastfeeding mtoto ananyonya, mazoea yanaendelea, kawaida inaendelea. Hata mama akisema wa mtoto nitakuchapa, mtoto madha, lakini madha, kwa sababu ni tayari ni familiarity, mmezoeana mtoto na mama tangu tumboni. Kuna connection ya placenta na embryo. Mtoto anaanza kula kwenye kitovu kupitia mama, hivyo hivyo anacheza tumboni kupitia mama mpaka anazaliwa.
Kifuani kwenye ziwa na mama anamwangalia, wanacheka. Hey, mama anacheka, mtoto anacheka, nini na nini, wanagongana, wanagongeana, wakati mwingine anafanya hivi mama na mama anafanya hivi. Urafiki toka hapo, wengi kubeba mgongoni, siku hizi kuna kubeba kifuani tena. Hayo yote yanamjengea mtoto kumuona mama ni rafiki zaidi, lakini kwa baba kuna kahofu, kuna ka social distance kati ya baba na mtoto. Kwa hiyo baba akisema wa mtoto hivi, mtoto ana discipline, nidhamu. Huo ndio mpango wa Mungu. Sasa ndugu wanandoa, kwa nini ndoa zifikie mahali pa kuwa ndoano? Kwa nini ndoa za sasa ni migogoro zaidi? Watu wanasema maisha yamebadilika, changamoto ni nyingi, hakuna jambo jipya chini ya jua. Biblia yangu inasema hayo unayoyaona yalikuwepo tangu enzi za uumbaji. Ndoa iheshimiwe na watu wote, marazi yawe safi, kwa sababu waasherati na wazinzi Mungu anawahukumia adhabu. Wengine wanandoa wamekosa uaminifu katika ndoa na tendo la ndoa. Kuna watu wanaita ndoa za nyumba ndogo. Kuna watu siku hizi misemo ya michepuko, unachepuka, unachepukana na nini? Unaacha mke wako, unaacha mume wako wa ndoa. Ndoa nyingi ni huzuni na misiba katika kabila zote, rangi zote na madhehebu yote. Ndoa ni agano la kimungu kwa kabila zote, kwa rangi zote, kwa madhehebu yote, kwa wanadamu wote, na shahidi mwaminifu ni Mungu mwenyewe. Adamu alifurahi alipompata Eva ambaye ndiye Hawa. Adamu alikamilika kwa sababu ya kumpata Eva ambaye ni Hawa, na Eva akakamilika kwa kumpata Adamu, na Eva akafurahi kwa kumpata Adamu. Kwa maneno mengine, Mungu anasema kinachotenganisha ndoa ya Mungu ni kifo tu, ambacho kifo it's something beyond human capacity, ni jambo liko juu ya uwezo wa mwanadamu, lakini hakuna jambo lingine linalopaswa kutenganisha wanandoa. Never. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Mungu hajaweka criteria ya mwanadamu. Kila mwanadamu chini ya jua lazima uheshimu ndoa. Ndio maana Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi ya mke na mume yawe safi. Na atakayechezea ndoa katika habari ya uasherati na uzinzi, Mungu atamhukumia. Hata anayeitenganisha Mungu atashughulika naye. Yamkini haya uliyafanya bila kujua. Huu ni wakati wa nuru. Ndoa ni ya Mungu na ndio msingi wa yote. Mungu ni wa kwanza. Ndugu yangu katika Yesu Kristo aliye nuru yetu. Hiki ni kipindi cha Saa ya Nuru kupitia kanisa la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church. Yesu. Ndoa ni ya Mungu. Ndani ya ndoa Mungu anajiona. Ndani ya ndoa Mungu anashangilia, anafurahia kazi ya uumbaji. Na ndiyo maana mwanadamu Mungu ametupendelea. We are favored by God. Mungu ametupa akili kubwa, matashi makubwa na ufahamu mkubwa, kwa sababu tunabeba DNA ya Mungu aliye hai. We are carrying the DNA of God Almighty. Rinamo, hallelujah. Rico Sainamo. We are carrying the purpose of God is from creation. Ricontainamo. Mwanandoa unayenisikiliza na mpenzi katika jina la Yesu aliye nuru, ndoa ni Mungu mwenyewe, na ndiyo maana Mungu ni wa kwanza. Next is a marriage, ni mtu, ni ndoa. Katika hierarchy, the existence and this the world and the universe, God is number one first. Second is man's and particular marriage, a symbolic of God, marriage. A husband, a wife, carrying the genealogy of God, carrying the creation of God. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenitazama na kunisikiliza, ziko doktrini zingine, yako mapokeo mengine ya watu wanaojiita watumishi wa Mungu, wanapotosha maandiko, wanasema kwamba Yesu aliruhusu kwamba ndoa kwa habari ya uzinzi inaweza ikatenganishwa. Hakuna andiko unalolitumia ni lipi? Ni Biblia ipi? Kama ni Mathayo 19, Yesu amesema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Musa alitoa talaka, Musa alitoa sheria ya kuacha wake kwa talaka, akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo, na akasema atakaye muoa yule aliyepewa talaka anazini. The word of God is two-way traffic. Neno la Mungu ni kote kote, lilivyo kwa mwanaume na kwa mwanamke ni hivyo hivyo. Na wewe ukimuoa, wewe ukiolewa na aliyeacha mke wake umezini, na yeye akikuoa amezini. Katika Marko 10:2-12, Yesu amesema ndoa ikisha fungwa hakuna mwanadamu wa kuitenganisha. Walio wawili wamekuwa mmoja.
Ndio maana katika Yohana sura ya 8 walipoleta yule mwanamke mzinzi kumpiga mawe Mafarisayo na Masadukayo, Yesu aliwaambia, aliye wa kwanza miongoni mwenu ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote si walikimbia, wote si walitimuka, kwa sababu Yesu ni nuru. Matendo yao ya giza yaliwashuhudia ndani ya mioyo yao, walichomwa na neno la Mungu aliye hai Yesu, mioyo yao ikawa dhahiri mbele za Bwana, kwa sababu nuru yang'aa gizani. Wote walikimbia. Yesu akamwambia mwanamke, washtaki wako wamekimbia, na mimi sikuhukumii haki. Nenda zako kwa amani binti yangu, ila jipe moyo mkuu na usitende dhambi hii tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ndoa ni agano la milele. Hakuna mwanadamu wa kutenganisha. Ni Mungu aliyeanzisha, labda kwa kifo ambacho mwanadamu hana uwezo nacho. Ndoa ni agano la Mungu aliye hai, nalo ni agano lililo hai, linabeba sura ya Mungu, linabeba kusudi la Mungu, linabeba mpango wa Mungu, linabeba uungu wa Mungu aliye hai ndani yake. Mwanamume, mwanamke unayenitazama, wanandoa mnaonitazama na kunisikiliza, kwa nini msivumiliane? Kwa nini msivumiliane? Haijalishi. Tumeona mwanamke Mshunami alikuwa na cheo, lakini aliheshimiana na mume wake. Kwa nini ndoa za sasa hivi zimegeuka hivi? Wako wanaume matajiri lakini ambao wamekuwa mashuhuda katika ndoa zao. Wako wanawake wenye vyeo. Tumesikiliza hata katika Biblia mwanamke Mshunami, lakini amekuwa mwaminifu katika ndoa yake na kwa mume wake. Ni changamoto ipi ambayo inaweza kukufanya ukamwaibisha mume wako, ukamwaibisha mke wako? Wako wanaume wengine wanawake wamewafanya mazezeta nyumbani, hata watoto wao hawawaheshimu tena. Wako wanawake wengine wanaume wamewafanya kana kwamba ni wasaidizi wa kazi za nyumbani, manyumbani mwao ni kama mayaya vile, watumishi wa nyumbani, hakuna wanachoweza wakashauri wanaume wao. Kwa nini tusirudi katika msingi wa ndoa, kuwa ndoa ni agano la kimungu na Mungu yuko katikati? Mungu ameiweka ndoa katika uumbaji wa mwanadamu ili kupitia ndoa Mungu afurahie uumbaji wa mtu kama sura na mfano wa Mungu. Mungu ajione ndani ya ndoa, aitukuze ndoa kwa maana ya baba, mama, mume na mke na watoto wa Mungu aliye hai. Wako wanandoa wengine wanawake wametoa watoto kwa wanaume, na ziko ndoa nyingine nyingi zimetengana. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Yamkini ndiyo maana ameanzisha kipindi hiki na amekuletea kanisa hili la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church, na mtumwa wake ambaye kwa namna pekee ninasikia mzigo mkubwa wa kitu hiki ambacho Yesu anakiachilia kwako. Katika kipindi kilichopita kuna watu wameniuliza maswali kwamba mwanamke mjane ni yupi na anayeruhusiwa kuolewa mwanamke aliyeachwa ni yupi? Biblia inasema, na ndio maana nikakwambia kwamba kinachoweza kutenganisha mwanaume na mwanamke ni kifo tu, ambacho kiko juu ya uwezo wa mwanadamu. Na mwanamke anayeruhusiwa kuolewa, kwa sababu mwanaume yeye hana ukomo wa mbegu za kiume maisha yake yote, lakini mwanamke kuna kipindi anafikia kuna kuwa na ukomo wa zile desturi na maachilio ya mayai ya uzazi katika tumbo lake. Mwanamke anapofikia kipindi cha miaka kuanzia 45 kwenda mpaka miaka 55, kunakuwa na ukomo wa mwili wake kuachilia mayai ya uzazi. Tunakiita kibiolojia menopause. Kuna kipindi kinaitwa perimenopause na postmenopause. Na kipindi hiki kinaweza kuextend baada ya hii postmenopause ya miaka 55 kikaenda mpaka hata miaka 10. Kwa hiyo kika extend kuanzia miaka hii kama 45 kikaenda 55 mpaka hata 65 kule. Sasa kipindi hiki kinapokuwa kimetokea, ziko hormones zinaitwa estrogen kwa mwanamke zinaacha kuzalisha yale mayai ya uzazi kwenye kipindi hiki. Na hasa kibiblia, ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 9, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema mwanamke atahesabiwa na kuandikwa kama mjane anapokuwa amefikisha miaka 60. Nawe ni mjane kweli kweli, ambaye hana watoto, hana wajukuu, miaka 60, huyo ndiye mjane, anahesabiwa kwamba ni mjane. Lakini nilichokisema na ambacho Roho Mtakatifu anakisema ni kwamba mwanamke akiwa mjane kwenye kipindi hiki cha ukomo wa asili wa mwili wake kuachilia mayai kuanzia miaka hiyo 45 hadi 65 huko, na kama amezaa watoto ni wakubwa, anaweza kaamua kulea watoto wake. Lakini kitokea akapata mwenzi wake naye ambaye alifiwa na mke wake ni mgani, alifiwa na mke wake naye ni wa kipindi hicho, wakakubaliana, kwa sababu huyu alifiwa na mke, huyu alifiwa na mume, wanaweza wakaoana wakatunzana. Hakuna masharti. Biblia haiweki masharti. Lakini pia Biblia inasema katika hii Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Biblia yangu inasema mwanamke mjane ambaye ana umri mdogo, yeye aolewe azae na watoto kuliko kuwaka tamaa akamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo Biblia inaruhusu kabisa mwanamke ambaye amekuwa mjane ni mdogo aolewe, azae watoto, asiwake tamaa akatenda dhambi, akamtenda Mungu wake dhambi. Na ndio maana hata nimesema yule ambaye ana umri mkubwa ameshapita hizi menopause, kama akipata mwenzake naye huyo mwanamke amepata mume aliyefiwa na mwanamke katika umri huo huo, wanaweza wakaona wakatunzana. Biblia haikatazi. Haleluya. Nafikiri nimekujibu mpendwa mtazamaji uliyeuliza swali hilo. Sasa ndugu yangu katika Kristo aliye nuru yetu, nimalizie kwa kukupa ushuhuda kwa jambo nililoliona. Na ushuhuda huu nimekuwa nikitazama kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye runinga, viko vipindi mbalimbali vya wanyamapori. Nikatazama maisha ya simba jike na simba dume na watoto wao wanavyoishi porini. Nikamshangaa Mungu jinsi ambavyo simba dume anavyomheshimu simba jike na jinsi ambavyo simba jike anavyomnyenyekea simba dume, na watoto walivyo very humble na obedient, walivyo na uadilifu mbele ya baba yao. Utakuta porini simba jike ndiye anayeshughulika na mawindo, kutafuta chakula, na wakati mwingine hata watoto wake, watoto kama ni wakubwa, wanasaidiana na mama yao zaidi. Baba yao anaweza akawasaidia, lakini wanaoshughulika zaidi ni simba jike pamoja na watoto kama ni wakubwa. Wakisha kamata mawindo, kuna kuja sasa ile discipline mena ya familia. Utaona wameshakamata mawindo, kama ni kamunyama, kama ni nini, tayari wanakaa pembeni, mama na watoto wanamruhusu baba yao anakula. Akimaliza kushiba, mama ndiye anakwenda kwenye mawindo na watoto wanakula, wanashiba. Wakimaliza kushiba, wakati mwingine mama anachukua kile chakula anaenda kutunza juu ya mti. Huyu ni mnyama hayawani, simba jike na simba dume. Disiplini ya maisha yao, simba dume, simba jike na watoto. Sisi ndugu zangu katika Yesu Kristo, wanandoa, si ni zaidi ya simba? Sisi tulioumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake, sisi tuliopendelewa na Mungu, tunaobeba DNA ya Mungu, kinasaba cha Mungu aliye hai, kwa nini tusivumiliane? Kwa nini tusiheshimiane kwenye ndoa? Kwa nini tusipendane kwenye ndoa? Kila mmoja kashika zamu yake na nafasi yake kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji unayenitazama na kunisikia, ndoa ni zaidi kwa waliookoka. Wewe ambaye umeokoka, ambaye umejazwa Roho Mtakatifu, ndoa kwako inasimama katika msingi wa tunda la Roho Mtakatifu, inatembea katika tunda la Roho Mtakatifu kama tunavyosoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unampenda Yesu. Kwa nini ndoa yako iwe na mgogoro? Mume unalinganishwa na Yesu kama alivyo kichwa cha kanisa, na mke unabeba neema ya kuwa msaada kwa mume wako, kwa sababu wewe unabeba kinasaba cha Mungu aliye hai ndani ya mume wako. Mungu anakuambia kumtii, kumheshimu, kumthamini mume wako, na mume kukupenda na kujitoa kwa ajili yako na familia. Baada ya kusema haya machache, Mungu akitupa neema tutaendelea kipindi kingine. Ninakwenda kukuombea sasa, wewe ambaye yamkini katika ndoa yako kumekuwa na shida na mateso, Mungu anaweza kafanya kitu kwako. Ninakwenda kuomba ili Mungu akusaidie, Ili Mungu akutane na wewe. Yamkini ninapokuombea ni wakati wako sasa wa kutubu pale ambako umekuwa unakosea katika ndoa yako, wa kuomba toba kwa Mungu aliye hai ili Mungu akusamehe pale ambako hujasimama katika zamu yako, katika nafasi yako, katika ndoa yako. Ninakwenda kukuombea, na ninapokwenda kukuombea, kwanza kama nilivyosema, kama kuna mahali ulikosea, kama kuna mahali ulikuwa hujasimama vizuri, basi ni wakati wako wa kutubu wakati ninakuombea. Na baada ya kukuombea sasa, itakuja sasa wakati mpya wa kuburudika, kwa sababu unakwenda kusimama katika zamu yako ili ulitendee kusudi la ndoa lililo agano la kimungu, uitendee haki ndoa yako. Ninakwenda kuomba sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wanandoa wanaolitazama na kila mwana wa Mungu anayenitazama popote ulimwenguni kupitia kipindi cha Saa ya Nuru, an Hour of the Light. Wanandoa wako wamenisikiliza Baba, ndoa zao ziko dhahiri mbele za uso wako. Wengine ndoa zao zimegeuka huzuni, zimekuwa ni za mateso. Wengine hata wameachana, wengine hata watumishi wa Mungu wameshiriki kuachanisha wanandoa kwa kutokufahamu. Baba, tazama neno lako linasema wakati ule wa zama za ujinga ulijifanya kama huzioni. Sasa zinakuja nyakati za kuburudika kwa sababu ya kuwepo ya Yesu. Baba, kwa sababu kitu hiki umekifunua kwa wanandoa, wasamehe, warehemu Mungu uliye hai, warehemu Bwana wa mabwana, warehemu Yesu Kristo uliye nuru kuu, nuru halisi, nuru ya ulimwengu. Ndio maana unaachilia sasa ujumbe huu. Ndio maana Bwana umeanzisha kanisa hili lako la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC. Warehemu wanandoa wote wanaonitazama na kunisikiliza kutokea Rwenkorongo ya Kyerwa ya Karagwe ya Tanzania na ulimwengu wote. Tazama, wameanguka miguuni kwako, wanafanya toba. Unasema Baba katika kitabu cha Petro ya kwamba Mungu wangu hukawii kutimiza ahadi zako kama wengine wadhaniavyo kukawia, bali huvumilia kwa kila mwanadamu, maana hupendi mtu yote apotee, bali wote wafikirie toba. Wametubu Baba, wasamehe, warehemu. Ndoa zao sasa Baba zijenge mwenyewe, zisimame upya Baba, ninawaleta kwako. Zije nyakati za kuburudika Bwana, wayatambue maagano yao ya mwanzo, wakati ule Bwana ndoa zao zinaanza. Ninawaweka mikononi mwako, ndoa zao na familia zao zirudiane Bwana. Waliokuwa wametengana warudiane, waliokuwa hawasemezani vizuri wasemezane vizuri, waliokuwa wamechukiana sasa wapatane Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo na watumishi wako Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili yao wote. Ninakushukuru Bwana, umetenda kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu nawe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Yesu ni Nuru kupitia kanisa la Jesus Light Church Rwenkorongo ya Kyerwa ya Kagera ya Tanzania. Yamkini huu ndio wakati sasa wako wa kumpokea Yesu kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru. Baada ya kumesikiliza neno hili la Mungu ambalo ni uzima nalo ni roho, na unaamua kuokoka sasa, ninakwenda kukuleta kwa Mungu aliye hai ili unapotubu na kumwamini Mungu aliye hai, basi na wewe unageuka kuwa mwana wa Mungu. Sema maneno haya, rudia maneno haya ninayoyatamka kama ninavyokuongoza. Sema: Ee Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Ulinijua Mungu ya kwamba leo nitakutana nawe kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru. Tazama, nimeamua kuokoka. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakupa maisha yangu, mimi niliye mwenye dhambi. Naomba Bwana, kwa damu yako nitakase, nisafishe, niokoe, niponye. Baba, nakukabidhi maisha yangu, nimeokoka, sitakuacha milele, kwa jina la Yesu, amen. Ninakuombea sasa wewe ambaye umempa Yesu maisha yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mwanao ambaye umemhesabia haki, umeandika jina lake katika kitabu cha uzima. Neema yako inayookoa Bwana, hata leo umemhesabia haki, umemleta katika kundi la wanao kupitia kipindi hiki cha Saa ya Nuru na kanisa lako la Yesu ni Nuru, popote Baba ulimwenguni ambako wanao umewaleta kwako, ninawaleta mikononi mwako wote Bwana. Baba, asante. Oh, wafunulie nuru za uso wako Bwana, waangaze, wafunguliwe, wabarikiwe Kwa jina la Yesu. Baba, weka huduma ndani yao. Roho Mtakatifu aweke muhuri wa wokovu kwa jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji, sasa ni wakati wako wa kushikamana na mimi katika kanisa hili la Yesu ni Nuru, Jesus Light Church JLC, kwa ajili ya kumshuhudia Yesu katika kipindi cha sasa ambacho Yesu amekuanzishia kanisa hili, kwa sababu Bwana ametupa neema, tuko kwenye mitandao ya kijamii na kwa namna pekee kupitia YouTube. Katika mtandao wa YouTube JLC Jesus Light Church TV Online, unapo tusikiliza na kutufuatilia, kitu cha kwanza subscribe, alafu like, ushare na kucomment, ili tuweze kushirikiana katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kushuhudia neema ya nuru kuu, nuru halisi, nuru ya ulimwengu, Yesu Kristo. Na kwa kushirikiana na wewe tutaleta uamsho mkubwa kwa watu wa Mungu kukombolewa na kuokolewa ulimwenguni kote kwa jina la Yesu, amen.